Manzese huyo mjukuu wangu.
Vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi.
Nini? Wewe hujui? Yaani nimepigwa, unajua nimepigwa. Ni kisa tu kumpelekea Teddy umbea jamani. Mama yake Teddy nimempa umbea. Mwanae yuko Teddy katoka kanipiga, yani kanibunja, kanitukana matusi.
Umbea nimesema uachage. Kama unaweza wafate.
Basi lete basi.
Acha tamaa.
Ndoto mfukoni, mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese, Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, Manzese.
Vipi?
Safi.
Unatokea wapi?
Natoka Vikoba mjukuu wangu.
Vipi kazi ndio niambie.
Kwani Manzese hujafanikiwa?
Mimi Manzese nimezunguka sana mpaka hapo unaona nimechoka niko.
Basi nami niliongea na mjomba wako. Ameniambia usubirie muda wa siku 2 ile tajiri atakuwa tayari.
Basi haina shida, kama umeongea naye ngoja tumsikilizie.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese, Manzese, hapa ndiko nyumbani, siwezi kugeuka. Manzese, Manzese, kelele na giza, lakini moyo
Tunatoka.
Nda.
Wewe nataka nikutoe au?
Mimi sijaga nyumbani.
Amna, wewe tunatoka afu mimi nitakapokuja mimi nitaongea naye. Unasemaje?
Wewe unamjua mama mdogo yeye?
Achana nayo. Au unamuogopa?
Wewe namuogopa mama mdogo, mkorofi sana.
Mimi nitaongea naye vyovyote.
Unasema tu mjui yule bibi.
Unaenda hivi nikija nakutetea, mimi najua naongea naye vipi.
Wewe umjui yeye, yule mama yake kwanza yule.
Amna.
Hawezi kukuelewa.
Unajua tunaongea
Wewe hapa ndio Manzese. Kila siku unaniaga mama mdogo, naenda Manzese kufanya biashara, ndio biashara yenyewe hii. Huyu ndio biashara yenyewe ninavyokuuliza. Eh? Naongea na wewe nijibu.
Mama mdogo. Ndio kwanza mimi natoka kazini huko. Ndio kwanza huyu nimekutana naye tu hapa. Sijaanza kuongea naye, ndio kwanza anafika hapa ndio natokea.
Mimi ndio kazini sasa hivi umekaa hapo namlegezea macho afu unaniambia natoka kazini. Wewe unachokitafuta kwangu utakipata. Alafu na wewe naomba nikuulize. Hivyo una wadhifa wa kukaa na huyu? Ukimpa mimba utamleaje?
Hamna bibi.
Eh? Namlegezea macho kabisa alafu unaniambia ndio unafika hapa. Haya, tangulia nyumbani alafu wewe ngoja kwanza nikuulize. Hivi wewe unamsimamisha mtoto wa kike unaweza kumhudumia? Kwa hali yako jinsi ulivyo, unaweza eh? Unasemaje? Amna. Haya niondoke. Haya, toka, toka, toka. Pumbavu wewe. Wewe utanieleza leo nyumbani na mashauri yako.
Mama mdogo.
Jinga mkubwa wewe. Na mdogo. Pumbavu. Na leo utanitambua huko nyumbani. Utanieleza vizuri, pumbavu wewe.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi.
Hodi wenyewe.
Ah, karibu mama. Habari?
Salama za hapa.
Salama wazima?
Ah, tunamshukuru Mungu hatujambo.
Niambie mamangu.
Ah, nashukuru nimekukuta.
Ndio?
Nilikuwa naomba lile swala la mahari ya kumuoa binti yangu likamilike mapema.
Mimi nitakachokifanya nitaongea na familia yangu. Lakini si unajua kama tulibakisha mahali nusu. Hii imekaeje?
Kuhusu hilo swala la mahari, wewe achana nalo kabisa, utatoaga hata baadaye. Lakini mimi ninachokitaka baba yangu ni ndoa tu ipite salama, maana kuna vitu vinajitokeza hata sivielewi.
Kwani amebadilika?
Hapana, Hajabadilika, ila nahisi hivi anavyopendeza, yani vijana wengi wanamendea mendea. Sasa mimi sitaki hilo litokee.
Fanya kitu kimoja, mimi nitaongea na upande wa familia yangu kwa maana ya kuwapa hii taarifa, alafu baada ya hapo nadhani ndani ya wiki 2 nitafanya utaratibu wa kufunga ndoa. Fanya hiyo kwa watu usijali.
Nashukuru babangu.
Karibu sana.
Haya, na mimi naenda kuambia wajomba zake tunaanza maandalizi.
Basi sawa, karibu tena.
Asante, nikuache basi.
Ah, mimi sikutoi maki, kuna mgeni hapa anamsubiri kakangu.
Ah, wewe usijali baba.
Basi sawa.
Ah, kwa heri.
Ah, poa.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni, mama anauza
Nimekuita hapa kwa sababu mamdogo alikuwepo jana hapa, alikuja tukaongea vitu vingi sana, lakini kikubwa alichosisitizia ndani ya wiki 2 mbele inatupaswa tufunge ndoa. So unajua nimeshafanya prosesi zote.
Mama mdogo nimemuomba tufanye hata kitchen party, yani afanye mambo yawe ya haraka zaidi. Nimemuomba mimi nifanye kitchen party.
Swala lipite, kwa sababu mimi sitaki haya maneno maneno au yanaendelea. Kubali tufunge ndoa. Baada ya hapo, kuhusu zawadi usijali, utazipata tu. Sawa mamangu?
Sawa.
Sasa mi nataka kujua ni vijana gani ambao wanakusumbua ambao hawajui kwamba mi nimekuposa wewe na wewe ni mchumba wa mtu.
Aka, mimi hamna mtu anayenisumbua.